Huyu namba 3. Sijaongea.
Kanga watu wataenda
Hata niongee dakika kidogo niende.
Ongea.
Mimi nataka niseme hivi.
Wacha tu kuongea.
Hii mambo ya wasanii, mimi nataka kuongelea leo wasanii. Wasanii ndio mimi naongelea, siongelei siasa. Juu siasa ya Kenya imekuwa ya ukora. Na ukora imeanzishwa na Ruto baada anatenga. Ajielewe ako wapi. Unajua Ruto hajui kama ako kwa ofisi. Yeye alizoea kutembea kwa magari, sasa baada ako na hiyo spirit. Wanamwambia kaa kwa ofisi. Leo ametoka Western, amechukua ndege, ameenda. Atakuwa anarudi, anaenda Meru. Akitoka Meru, Western. Mimi nataka niambie Deno hapa. Alikuwa Azimio. Na baada anavaa nguo za Azimio.
Kabisa hata hiyo.
Hii ni Azimio hii.
Hata tungerarua hiyo.
Hii nguo ni Azimio.
Hiyo ni ya candidate ya Azimio.
Hii ni Azimio hii.
Hiyo ni Azimio hiyo.
Hii nguo ni Azimio.
Wacha kujificha hiyo nguo ni Azimio.
So, mimi nataka niseme hivi. Kwa sababu mambo yetu ya Kenya, uchumi imekuwa mbaya. Na tuko na rais ambaye hajielewi. Ati sisi watu Azimio tukiongea tunawekwa kwa Subaru. UDA wakiongea wako safe. Sisi tumekubali kwenda kwa hizo Subaru. Kwa sababu hiyo Subaru imetengenezwa juu yangu. Walijua Okanga atakuwa ndio wakatengeneza hiyo Subaru. Walijua Okanga atakuwa ndio huyo DCI ameenda akasomea hiyo kazi ya DCI. Akuja ashike Okanga apate promotion. Na ma DCI wale wote wamefaulu kunishika. Leo hii wako promoted. Naomba wengine wakuje tena wanishike wapate promotion. Kwa sababu William Samoei Ruto anaambianga wale watu, ukifaulu tu kuleta Okanga Kiambu, promotion, mshahara imepanda. Kwa hiyo mimi nataka niambie Ruto, wewe bado haujielewi kama uko bado unapiga kampeni ama umechaguliwa kuwa kwa ofisi. Kama Ruto angekuwa muungwana, angekaa kwa ofisi. Tujue kweli pesa hakuna, lakini huyu jamaa ako kwa ofisi. Ruto anasema hakuna pesa na anatumia ndege kutravel. Hakuna pesa na anatembea. Hakuna pesa na wanapora. Hakuna pesa na ana kampeni. Hapo nimetoka. Mimi nataka niongelee mambo ya wasanii hapa Kenya. Wenye ndugu yangu.